Bana, si delete.
Nitakubunda bunda wewe mwanamke, utalijua jiji, utajua mimi mwenyewe ni mkosti kutoka Mombasa, mimi sio mbara kama wewe. Aha, nimekula vya pwani nishashiba. Kuweza nitawezana naye vizuri sana. Mwanamke mpumbavu hata una maana. Mimi nitakwambia nao kama unajiona wewe mwanamke sana, njoo unipate mimi. Mimi najijaza, mimi najiaminia.
E bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama Brighton Thee PL na niko na Manzi wa Mombasa hapa. Kuna story fulani tulienda kucover pale, tuliona Manzi wa Kibera alikuwa ameanzisha beef kati yake na Manzi wa Mombasa. So like Manzi wa Mombasa kuna text alikuwa amenitumia pale Instagram ambazo Manzi wa Kibera alikuwa amemtext nazo akimtusi, akiongea vibaya juu yake, na akanitumia screenshot pale, nikasema lazima tufuatilie hiyo story tuone itakuwaje. So leo tumekuja hapa Kenya National Theatre na bahati nzuri tukapatana na huyo manzi wa Kibera. So like tumemrekodi chini ya maji na kuna vile amereact vibaya, like alikasirika wakati realize tunamrecord to an extent that akashika simu almost aipasue. Anyway, tupige story tujue inakuwaje. Ni aje?
Salama.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Unaongea kama umekasirika mbaya.
Sana.
Hmm?
Wajua ni vizuri kama mtu ana shida na wewe ama ana bifu na wewe, ana gundu, ushapata?
Yeah.
Uko na gundu na mtu, mwambie, mtafute kwa uzuri, mwambie nataka kukuona, nataka tufanye hivi na hivi, ama hivi na hivi umekosea, mimi nitamwambia pole kama nishamkosea.
Yeah, kweli.
Ushapata? Lakini sasa mtu anataka kule mpaka ametoka, akuja kwa inbox yangu Instagram, akuja anaanza kunisuta na matusi, kuniongelesha vile pekee ndo manzi, yes sijui ndo nini, sisi wengine sijui ni akina nani, hata mwenzetu pia aligeuza jina. Ushapata? Sasa yeye kama ana maisha yake, si mind business yake, lakini mbona anashughulika na wengine?
Kweli.
Mimi nikasirisha sana.
Hebu niulize, kwani hii story yenu, hii beef yenu ilianza lini?
Imeanza kama siku 3 hivi iliyopita. Manzi Kibera kwa akinitumia vi message, vi message, vi message, vi message, ushapata? Sasa ya mwisho nikaona ni kama yule mwanamke amezidi. Ndio ile mimi nikawa nimekutumia wewe, nikakwambia Brighton, yule mwanamke ananitafuta sana. Sijui kama nimemkosea nini, ushapata?
Ya kweli.
Sasa mimi wakati nimempata nikakwambia tumtafute. Wakati nimempata pale, obviously kuna vile hangekubali kuniongelesha macho kwa macho. Sasa mimi ndio nikaamua like wacha nimuongeleshe. Mimi unajua mimi siogopi mtu.
Ya kweli.
Na nilikuwa pale kama angelikuwa nini angekuja na kiburi, unajua ushapata?
Yeah.
Mimi angekuja kiburi mimi ningeenda naye hivyo hivyo. Mimi hata singeshtuka. Kama angetaka vita basi mimi niko radhi, niko tayari na yeye. Lakini nikamuuliza kwa uzuri, mambo, mimi niko poa. Yaani aongee kama mtu ambaye hataki. Ashaanza kama kuogopa. Nikamuuliza, mambo, akasema poa, niko poa. Una nini? Akaniuliza mbona? Nikamwambia mbona unaingia kwenye inbox yangu unanitumia tumia vimessage ambazo hazieleweki. Ushapata? Ati so mimi sijui nini nini. Ushapata?
Yeah.
Lakini nikamuuliza, yes amekubali account yake ilitumika kunitumia message. Lakini hakubali ni yeye. Sasa nani mwingine ambaye anaweza kuwa na ile account yake kama si yeye? Kama si mimi ambaye ananitumia na nini ananibeba ujinga. Sasa mimi nilikuwa nimekasirika sana mwanzo, mimi sijawahi mwingilia, sijawahi mtext hata hi kwenye inbox yake Instagram ama wapi wapi, sijawahi. Na saa hizi nasikia anatafuta nini?
Kweli.
Anatafuta kiki. Anataka kutafuta kiki ambaye atakuwa akipiga naye, amekosa kiki. Sasa nadhani mimi atapiga kiki na mimi. Mimi sitaki kiki.
Kuna hiyo story nimesikia ikitrend pale wakisema kuna mtu anataka kuexpose. Umeisikia hiyo story?
Ah, nimesikia.
Hebu ianika hapa tujue ni aje.
Sasa alikuwa mimi anataka kunitafuta, sisi niwe niungane naye mkono. Mimi manzo Mombasa naye manzo wa Kibera. Tuungane mikono, tukamwanike mtu.
Yeah.
Sitamtaja ni nani? Lakini sasa mimi nitaingilia wapi jamani? Hata sijui bifu yao ni gani. Mimi yule ambaye nasema tumwanike, mimi si adui yangu. Na hakuna vile ambavyo unaweza sema yeye kama ana adui pia adui awe wangu mimi. Na mimi mwenyewe na Manzi wa Kibera hatuingiani. Yaani hatupelekani, yani hatuelewani. Adui yake atakuwa vipi adui yangu?
Kweli.
Hakuna siku wala tarehe. Hasa mimi kusema naweza ambia Manzi wa Kibera, tafadhali inbox yangu ukome. Tena kama vile ambavyo ulikuwa matiti ya mamako, ukome kabisa. Mwanzo mimi si wenu. Ushapata? Mimi ni Manzi wa Mombasa, najitambua na najiamini vizuri sana. Sasa mimi aachane na mimi toka juu mpaka chini, akiniangalia mimi naweza mvunja vunja. Aachane na mimi kabisa. Yaani mimi sitaki kitu hicho kufanya na yeye. Akitaka mambo yake kama ni biashara sawa. Alafu amejuka sijui kijamaa hapa pale, sijui kibouncer, sijui kinini pale, anaanza kuniongelesha ati sijui kama mnaweza fanya biashara pamoja. Biashara gani nafanya naye? Tufanye biashara gani naomba mimi? Ha? Wakati mwenyewe anajiona ndo manzi. Watoto wa manzi wake utafika wapi? Kama ni manzi na mbona anakuja huku? Hakuwa anatafuta nini huku kama sio sisi? Mimi kiki sitaki. Amekuja huku ananitaka mimi, simtaki. Kiki yake sitaki. Na kama ni kiki, Inategemea mimi mwenyewe aje pole pole. Asije na hizo mbio ambazo anakuja nazo kinitusi kwenye Instagram. Kunisuta na matusi sitaki. Mwanzo mimi nikianza kumtukana, nitamtusi sana. Mjinga hana hata adabu. Mwanamke mkubwa lakini akili hana. Anzekia tu industry hana mwelekeo. Mimi si mimi.
So nikuulize kidogo pale, wakati ulimuongelesha pale juu, alikueleza vipi ama alikujibu aje?
Alikuwa anajibu ni kama mtu ambaye hataki kuniongelesha. Ushapata? Lakini mimi huwa sistuki. Ushapata? Mimi huwa najiaminia. Nilimface nikamwambia vipi? Wambo, tunaulizana nini nawe? Ati mimi sijawahi kutumia message yoyote. Si mimi kama mbona umenitumia message, umenitag kwenye nini pia, unatumia vi message vingi. Juzi umenitag pia kwenye Instagram. Na mambo ambayo ni kama unanisuta. Una nini? Anasema sijui si mimi, sijui nini nini.
Like kuna manager wake ndo anatumia Instagram account yake ama ni nani?
Sijui, lakini account ni yake.
Ni yake.
Account ni yake. Asije akasema kuna manager ama wala cha nini. Mwanzo alikuwa ananitafuta mimi tumwanike mtu. Ushapata? Hasa mimi kwa taarifa yake mimi sitaki na nimekataa.
So like kazi yenye alikuwa anakuitia pale ni ya kuanika mtu yani.
Ndio hivyo. Lakini kwa tuanike mtu. Sasa kama ananitia kazi ya kuanikana mimi nimekataa. Mbona anza kunisuta? Anajifanyia ndo manzi kabisa. Mimi aniache kabisa. Yaani nakwambia niache, mwanzo anikome. Mwanzo asiponikoma tutavurugana, nitamvuruga mimi. Mimi nchizi.
We, unajua mi sikuwa na ubaya pale juu wakati nilikuwa nachukua ile video ya siri pale. Unajua nilisema ya kwamba kama labda kuna story ambayo mnatofautiana nayo kidogo, nikasema acha nije pale nirekodi chini ya maji nione reaction itakuwaje. Nikafika nikarecord, nikasema sasa hapa yenye nimerecord imetosha. Nikasema hebu ni expose nione kama atasikia vibaya. Ndo sasa kuona kama namrecord ndo akareact vibaya, like akakimbilia simu, alikuwa anataka kuivunja.
Nataka kupasua simu, nataka kupasua simu, mbona pasua simu wakati yeye mwenyewe anajua makosa yake? Ha?
So like hakuwa anataka kumexpose, like alikuwa amekutext with Instagram.
Yeah. Hataki. Na mimi ukweli lazima niseme. Mwanzo ningetokea hivi hivi niseme tu like Manzi wa Kibera nije hapa saizi niambie watu ni Manzi wa Kibera amenifanyia hivi na hivi. Labda hawangeamini. Waona kama na uongo ama na chase clout. I'm not chasing the clout. I'm talking the truth. Yule mwanamke amekuja kwenye DM yangu ya Instagram mara nyingi. So mara moja wala mbili. Mara moja wala mbili. Ushapata? Anakuja mara nyingi. Sasa mimi nikaamua wacha nimwambie, wacha nimkanye face to face because mimi am a woman, naye mwenyewe pia ni mwanamke kama mimi.
Kweli.
Tunaweza kuonana macho kwa macho tuongee. Una nini wewe? Mbona unanishughulikia? Mbona kwa Instagram yangu kila wakati? Niache na unikome bwana. Mimi sitaki mambo mengi na Manzi wa Kibera. Kama ana mambo yake, kama anataka kuexpose, expose, endelea kuexpose yana. Waikosana na watu wake, kama labda amedinywa mpaka watu wamechoka naye. Ushapata? Wamemwacha, anataka kuexpose. That's her own business, not mine. Mimi niko huku na mambo yangu. Mimi ngoja tuchokozane na Manzi wa Nairobi, akina Jude Magambo, wacha tupelekane na hao. Lakini mimi na Manzi wa Kibera, Hatuelewani kabisa.
Umekataa biashara yake yenye alikuwa anakuitia pale.
Sitaki. Sitaki.
So tukimalizia malizia, ungependa kumwambia nini Manzi wa Kibera?
Mimi kitambaa ndamia Manzi wa Kibera. Manzi wa Kibera, kama unanisikia unisikie sana. Mimi si wenu. Mimi si nyanya yako, mimi si mamako, mimi si babako. Mimi hapa nilipo, mimi ni Manzi wa Mombasa. Unikome vile ambavyo ulikoma matiti ya mamako, uniache hivyo hivyo. Na unisahau. Mwanzo siku nyingine ukija kukanyaga kwenye laini yangu, yani kaa mbali na laini zangu. Ukikuja tu kidogo tu nitakuvunja vunja, nitakubunda bunda wewe mwanamke. Utalijua jiji, utajua mimi mwenyewe ni mkosi kutoka Mombasa, mimi sio mbara kama wewe. Aha, nimekula vya pwani nishashiba. Kuweza nitawezana naye vizuri sana. Mwanamke mpumbavu hata una maana. Mimi nitakwambia nao kama unajiona wewe mwanamke sana, njoo unipate mimi. Mimi najijaza, mimi najiaminia. Mpumbavu, una adabu wewe. Muone, jifunze kwanza. Ujifunze kama ukufunza mamako utafunzwa na mimi. Na sio ulimwengu ambao utakufunza. Mimi hapa niko radhi kukufunza. Aha, hivyo ndo namwambia. Na nitafute.
So tukimalizia pale, ningependa kuambia Manzi wa Kibera kama ujumbe utakufikia pale, design ulifanya si fresh. Unajua kukimbilia simu kutaka kuipasua ni kitu kingine yenye si ya kawaida, lakini kama tumekosea pia naomba msamaha, au sio?
Ni kweli, lakini mimi kwangu kwenye DM zangu akome. Tena akiangalia ile jina langu Manzi wa Mombasa kwenye Instagram, aone kama moto ambao utamchoma. Mwanzo akiendelea, mimi nitadeal naye mimi. Mimi ni yule mwanamke ambaye wao sitishiki.
Sasa hivyo ndo tumemaliza. Meanwhile, kama uko na beef na Manzi wa Mombasa, just face her, mwambie niko na beef na wewe, mumalize instead ya kuendelea kusumbuana naye. Keep on subscribing at Brighton Thee PL for more shows and human interest stories. Anyway, let's go.